Alianza na maombi akamaliza na maombi. Maombi ni ufunguo mkuu. Maombi ni ufunguo, maombi ni ufunguo, maombi ni ufunguo mkuu. Yesu alianza na maombi akamaliza na maombi. Maombi ni ufunguo mkuu. Makofi mengi mengi watoto wazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Asante watoto wazuri kwa sababu mmeweza kuimba vizuri sana kama jinsi ambavyo wimbo wetu unavyosema ya kwamba maombi ni ufunguo. Jina langu William Lukindo, mwambie jirani yako Mwalimu William anakusalimia. Yeah, safi sana. Karibu sana, na hii ni Mjenge Mwanao, na siku ya leo tumekuandalia somo zuri sana. Kabla ya kwenda kuanza somo letu zuri kabisa, tutaenda kufungua kipindi chetu kwa maombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema wakati wote. Tunakuomba ukaweze kuwa pamoja nasi tunapoenda kuanza kipindi hiki. Tazama Baba, watoto wako wamekusanyika mahala hapa kwa ajili ya kuweza kusikia neno lako. Tunakuomba uweke roho za usikivu ndani yetu ili tuweze kupata kusikia neno lako. Amen.
Amen.
Watoto wazuri, mko tayari?
Ndio.
Somo letu la leo linaitwa maombi ni ufunguo. 1, 2, 3, tuseme maombi ni ufunguo, ambapo somo letu linapatikana katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18, na kuahidi kabisa pale mwishoni tutaenda kusoma wote kwa pamoja Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi 18. Lakini kabla ya kwenda kuanza hapa somo letu zuri, wangapi huwa wana tabia nyumbani ya kuomba? Wanajiombea wenyewe ama wakati wa chakula wanaomba. Wangapi hapa niwaone? Ehe. Aya, wangapi asubuhi tu wanapoamka huwa wanamshukuru Mungu? Yaani wanapoamka wanamshukuru Mungu. Safi kabisa. Oh, kumbe wote tunaomba na inavyotakiwa ni vizuri kabisa watoto wa Mungu tukaweza kuweza kuwa na tabia hiyo ya kuweza kuomba kila wakati, kwa sababu tunapoomba Mungu wetu anasikiliza maombi yetu. Huwa tunaenda kumwambia nini? Kwa sababu Yesu Kristo ametega sikio lake wakati wote kutusikiliza sisi watoto wake. Pale tunapoweza kuona kwamba rafiki yako wa nyumbani ama shuleni anaumwa, nao ukachukua ile nafasi ya kuweza kuomba, basi Mungu anasikia sauti yako, anaisikia kabisa. Usije ukasema kwamba mimi mtoto mdogo mdogo kwamba Mungu haisikii sauti. Hapana, anatuambia kabisa ombeni bila kukoma. Yaani tunapaswa kuweza kuomba Mungu wakati wote, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, wakati wote tunapaswa kuweza kumuomba Mungu. Lakini baada ya kuweza kutujibu maombi yetu, tunapaswa kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante kwa kumtolea sadaka kanisani tunapoenda. Tunapaswa kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu amejibu yale ambayo tumefanyaje, tumemuomba. Na tunapomtanguliza Mungu kwa kila jambo, Mungu naye anakuwa anaambatana pamoja nasi. Hivyo tunapokuwa katika familia zetu tunapaswa kuwa na nini? Na maombi. Iwe ni familia, iwe unapoenda shuleni, iwe unaenda kanisani, unapaswa kuweza kumwomba Mungu. Maombi ni ufunguo. Unapoomba Mungu anasikia naye anakujibu. Somo letu tumesema linaitwaje?
Maombi ni ufunguo.
Maombi ni ufunguo. Sisi tunaofahamu ufunguo huwa tunatumia kwa ajili ya kuweza kufungua mlango, si ndio eh? Ya, nasi tunapoomba Mungu naye anajibu, anafungua hiyo milango, anatujibu kwa wakati wala hachelewi. Sasa siku hii ya leo tumeweza kuorodhesha baadhi ya maombi ambayo tutaenda kuyaandika, kipi ambacho tunapaswa sisi watoto tunachotaka kumwambia Mungu, tunamwomba Mungu nini kwenye familia, elimu, lakini pia kwenye afya zetu. Hivyo naomba kwamba kwa kila mtoto ataweza kuja hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua kalamu Alafu ataenda kuandika hitaji lake moja kwenye familia. Tunataka tumwambie Mungu nini, au kwenye elimu, ama pia kwenye afya zetu kuweza kuziimarisha tusipatwe na magonjwa, au wale ambao wako mahospitalini tuwaweze kuwaombea na waweze kupata afya tena. Wangapi watakuwa na hayo maombi kuweza kuwaruhusu waweze kuandika? Aha. Karibu Johnson, njoo uchukue kalamu. Atakalo kwenda kuandika, basi baadaye na sisi tutapata nafasi ya kuweza kuomba, kwa sababu somo letu la siku hii ya leo ni maombi ni ufunguo. Karibu kaka Johnson, uchukue hapa kalamu. Kamila pia unayo? Okay, sawa. Okay, karibu, unaandika hapa, unachagua pale mojawapo ombi lako unaliweka wapi, unaandika, alafu baadaye na sisi tutaweza kuwapatia nafasi ya kuweza kuomba wote kwa pamoja. Asante sana. Mwingine karibu. Abigail naye anaenda kuandika. Mwingine karibu Kamila. Karibu Kamila. Sawa. Jensen aliandika kwenye elimu, tunapaswa kuandika, anasema anisaidie kuwa wa kwanza kwenye mtihani. Hili ni ombi. Kwenye afya, Abigail aliandika Mungu awafungue wote waliodhoofu. Na kwenye familia, Mungu atulinde familia. Asante kwa wote ambao mmeweza kuandika maombi haya, na sasa basi tunachukua nafasi ya nasi kuweza kumwambia Mungu katika haya maombi ambayo tumeweza kuyaorodhesha hapa. Tutachukua nafasi ya wote kwenda kuomba. Basi naomba tusimame watoto wazuri kwa ajili ya wote kuweza kuomba. Tuombee elimu, lakini afya pamoja na familia. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema, wewe ambaye unayetusikiliza wakati wote. Baba, tazama watoto wako wameleta maombi yako. Tazama, uwasaidie ewe Yesu katika elimu, waweze kuwa kichwa na wala sio mkia, ukawafanye kuwa wa kwanza ewe Mungu. Tazama vile ambavyo wamekuja mbele zako, ukaweze kuwasaidia hata katika familia zao, ukaweze kuwalinda. Tazama Baba, wazazi wao wanavyohangaika, wanaofanya kazi ambapo ili wao waweze kupata ada za shule. Tunakuomba ukaweze kuwaongoza vyema katika familia zao, ukaweze kuwalinda vyema, lakini pia katika afya, ewe Mungu, wale wote Ambao ni wagonjwa mahospitalini, ewe Yesu, tunakuomba ukaweze kuwapa afya, maana unazijua njia zao. Natambua ya kwamba unaziona njia zao, unaziona e Mungu mateso yao. Nami nakuomba e Mungu ukaweze kuwaponya kule walipo vitandani, wamelala, wamekata tamaa. Ewe Yesu, ukaweze kuimarisha, ukawape afya njema, ili waendelee kuweza kukuabudu na kukusifu wewe wakati wote. Tunakuomba haya yote tukileta mbele zako. Amen.
Amen.
Tuseme amen. Na ya kwamba tulivyoomba Mungu anasikia maombi yetu.
Amen.
Aya, chukua nafasi nzuri ya kukaa, mtoto mzuri. Kama tulivyosema pale awali ya kwamba tutakapofika mwisho wa kipindi chetu tutaenda kusoma wote kwa pamoja Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18 ili tuweze kuona ya kwamba katika maandiko yamesema nini. Basi sasa tuweze kusoma wote kwa pamoja. Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen. Mungu anasema tuweze kushukuru, si ndio?
Amen.
Kwa kila jambo. Baada ya kutujibu tunapaswa kuweza kumwambia Mungu asante. Na hilo ndio somo letu la siku hii ya leo. Natumai ya kwamba umefurahia vyema, si ndivyo eh? Basi tulianza kwa kuweza kwa maombi na sasa tunaenda kumaliza kufunga kipindi chetu kwa maombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema. Tazama watoto wako wamepata kusikia neno lako, kwamba ya kwamba unatega sikio lako kuweza kuwasikia kila wakati. Nasi tunakuomba tunayoleta kwako maombi yetu ukaweze kutujibu ewe Mungu wetu kwa wakati, maana wewe huchelewi wala huwahi. Tunakuomba ukaweze kuwa pamoja nasi wakati wote. Amen.
Amen.
Amen. Ni nini ambacho umejifunza kabla ya kwenda kuaga? Nini ambacho umejifunza siku hii ya leo? Karibu.
Kuomba.
Kuomba. Kamila?
Kushirikiana.
Kushirikiana.
Kumshukuru Mungu.
Kumshukuru Mungu. Asante sana. Ulikuwa pamoja nami Mwalimu William Lukindo kutoka Mjenge Mwanao. Tutaonana tena siku nyingine kama hii. Bye.